Sema hivi, kwa sasa mpinzani wetu sio Simba.
Nani?
Simba imekula kwake. Mpinzani wetu mkuu sasa hivi ni Azam. Simba hana jambo tena.
Ndio sawa.
Simba hana jambo.
Unasikia?
Kwa sababu gani?
Huyu sawa, huyu.
Simba hana timu. Simba hana timu kwa sasa hivi. Wewe mmeona pale.
Mimi nakubali. Alichosema Manara mimi nakikubali.
Simba hana timu sasa hivi. Simba sasa hivi kila mtu anaona.
Kwa sababu gani nasema nakikubali?
Mpira umechezwa
Manara ana haki ya kusema mpinzani wake Azam. Kwa sababu Azam hajachukua ushindi muda mrefu.
Simba na haja
Yanga pia hajachukua ushindi muda mrefu. Kwa hiyo Manara ana haki ya kusema. Manara ana haki ya kusema kwamba yeye mpinzani wake ni
na mimi nawaambia, unasikia? Mimi
ana haki.
unasikia? Unasikia? Mimi niko peke yangu. Ngoja. Naomba ulinzi. Naomba ulinzi. Naomba ulinzi. Oya, nipeni ulinzi. Naombeni.
Oya, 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 unakubaliana naye? Unakubaliana naye?
Huyu sikubaliani naye.
Unakubaliana naye? Chukua pesa mzee wangu.
Sikubaliani naye. Unasikia?
Chukua mtonye huo.
Sikia, sikia nikwambie.
Ngoja sikiliza.
Sikia,
Eti sikiliza. Ngoja ngoja, kwani oya, jamaa, kwani unasemaje?
Ngoja, ngoja. Ngoja niongee, ngoja niongee. Ngoja niongee. Haya.
Mechi haikuhusu.
Wewe Isa tulia wewe.
Mechi haikuhusu.
Ah, ongea.
Simba ni kubwa.
Jamani, mimi
Simba ni kubwa.
Simba kila mtu anasema.
Simba haina msemaji. Simba haina msemaji.
Isi yuko Mziwanda na Mwijaku, yuko Mwijaku.
Kama Ulaya.
Yuko Mwijaku.
Tulia. Tulia.
Wewe Isa, yuko Mwijaku.
Tulia. Tulia.
Naomba ulinzi jamani.
Simba ni kubwa na haina
Naomba ulinzi.
Brother,
msemaji. Na sisi Simba tumepoteza mechi.
Huyu
nataka nimpe 10,000 akanyoe ndevu.
Mechi ila sio ubingwa.
Umesikia? Ukanyoe ndevu brother.
Sisi tumepoteza mechi ya kimataifa ila
sasa mimi na wewe nani anaonekana mwanaume hata majambazi wakipata.
Ah, wewe ukanyoe ndevu.
sio ubingwa.
Mama
Na bado nawashinda.
J.
Huyu katumwa kiherehere utopolo kaja hapa na sisi ni watu wa amani.
Na bado nawashinda. Yaani kupambana mimi niko peke yangu na bado nawashinda.
Sawa?
Oya.
Sawa. Kwa hiyo sisi tunawaambia kabisa.
Wewe Isa, toa bouncer wako bwana kwenye mambo ya mpira bwana.
Tulia. Tulia kwanza.
Ah, sio tulia.
Tulia kwanza.
Bouncer wako anatuharibia.
Tulia. Tulia.
Isa, bouncer anatuharibia bwana.
Ni bouncer ananitoa babu.
Eti.
Bouncer ananitoa mimi nifanyaje? Acha mambo ya ajabu.
Unaona? Mwambie basi.
Sisi na hawa ni watu wetu ambao huwa tunawasaidia sana.
Mwambie bouncer.
Sio kuruka, mtu ananitoa babu mimi.
Hasa kimataifa. Hasa kimataifa. Sawa. Na sisi tunawasaidia kimataifa. Wakanyia airport. Walinyia airport. Na timu ya Simba ni kubwa sana. Na tuwaambie tu kwamba Simba imepoteza mchezo kimataifa, sio ubingwa. Swala la ubingwa liko pale pale. Na sisi hatuna msemaji. Simba kama Ulaya vile hatuna msemaji. Tuna timu bora. Tuna timu bora. Na tumwambie tu kwamba bwana Msukule asiongelee Simba. Asiongelee, afanye maisha yake huko alipo. Simba iache kabisa. Lakini ili awe star, ili apate hela kula, apate mshahara, lazima ataiongelea Simba.
Ah, sio kweli.
Simba sio kweli vipi?
Sio kweli.
Eh?
Sio kweli. Wewe endelea.
Iko wazi, iko wazi.
Sio kweli.
Sababu sisi
Sio kweli. Sio kweli.
Umesikia? Ni kweli.
kweli kabisa, kwa sababu jamaa akiwa sehemu popote lazima ataongelea.
Sio kweli. Kwa nini nyinyi mnamuongelea Manara tu?
Sisi tunamjua.
Mnamjua kwa sababu gani?
Tunamjua na tunamheshimu.
Hapana.
Aache kuiongelea vibaya Simba.
Ah.
Ni klabu kubwa, ina watu wakubwa.
Nyinyi Manara mlishindwa kumlipa. Mlishindwa kumlipa Manara. Haiwezekani, haiwezekani msemaji wa timu anasafiri kwenda timu inaenda kucheza Misri, msemaji wa timu anasafiri kwa pesa yake.
Tulia. Wewe ulikuwepo?
Wewe ulishaona wapi?
Wewe umesikia wapi? Kwa hela ipi?
Walishindwa kumlipa, afu anamlipa 500,000 kwa mwezi. Huwezi kumlipa mtu kama Manara.
Kwa hela ipi? Kwa hela ipi? Kwa hela ipi?
Huwezi kumlipa.
Kwa hela ipi? Kwa hela ipi?
Bwana nyewe waandishi vipi?
Sisi tumemlipa, tumempa ustaa na followers wengi Simba.
Mimi nanyanyaswa huku. Isa. Wewe Isa. Wewe Isa, mimi nimewashinda.
Sawa.
Mimi nimewashinda.
Ustaa ameuchukua Simba, followers kachukua Simba, pesa kachukua Simba. Hadi wakati anampa hela yule mzee nani, yule mzee nani anampa hela yule? Yule mzee wa Yanga. Yule mchawi mzee wa Yanga nani? Mzee Mpili. Ukampa milioni kutoka Simba. Kwa Simba ina hela, ina timu bora na kila kitu. Kwa huyu bwana tunaomba kabisa aache kuchafua Simba.
Mbona nyinyi inaonekana mko wengi sana mnajibizana na mtu mmoja. Amuone kama amewazidi nguvu.
Ndio maana kaja hapa Akawa anaongea.
Kwa mfano yule mnamwita Msukule yuko peke yake, lakini nyinyi mko wengi.
Lakini kama Msukule hana heshima, Msukule hana adabu, Msukule kila sehemu akifika sehemu anaongelea hivi. Ndio maana sasa hivi umemsikia babu kasema anaongelea nini? Msukule. Haja kuongelea Msukule. Ila Simba haina msemaji. Timu kubwa sana. Naam. Msukule. Kiujumla Msukule.
Timu yenu wanasema haichezi vizuri mpaka mashabiki uwanjani mnazomea sasa hivi saa nyingine.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Kuna mashabiki waliotumwa tuko nao uwanjani. Alafu kuna watu wa Simba kweli. Na Simba leo mpira sio mpira. Yuko pasi nyingi sana leo. Zinaingia goli eti offside.
20.
Kesho Imeingia offside.
Milioni.
Ndio nakwambia sababu mpira ukiongelea mpira ujue kwanza mpira. Sio tu kitu huko si udaku mimi nataka kujua mpira. Mpira una wenyewe. Mpira usuna sasa oh tafungwa. Ukiwa msemaji wa Simba umeshafungwa hujui mpira, kaa kimya. Kwa sababu ukiongea vibaya maneno yako ndio sumu kwako baadaye.
Kwanza yule Msukule.
Na sisi tunaona mechi juzi, mimi siongea chochote. Kwa sababu nilikuwa na hasira, nimefungwa. Watu hapa pia
Unakerwa na nini?
Matokeo.
Sio timu.
Matokeo.
Kama bosi wenu alivyoanza kulalamika mitandaoni.
Mpira una matokeo haya.
Bosi mbona analalamika mitandaoni tena?
Bosi ni CEO tajiri, alafu ni mshabiki na ana roho. Kwa kuna muda bosi ni shabiki. Alafu muda bosi ni CEO. Kwa bosi yeye ndo anaongea yeye, ila sisi kama mashabiki tuko fresh. Sawa, tuko fresh. Kuna swala la kufungwa, kushinda na kudraw. Ukiwa mtu wa mpira inabidi ulijue. Sasa ukiwa mtu wa Simba, mambo ya kumuongelea Chama na Miquissone hayapo tena. Halipo tena. Kuna watu wapya wanaojua mpira na ndio watu wetu sisi.
Roho zinawauma kwamba Chama na Miquissone wameondoka.
Ndio tushauza, tumeuza hela nyingi. Basi tena. Ndio mpira ulivyo. Ndio mpira ulivyo.